Unajua sisi ma YouTubers tunakuwaga na usiri sana wa content. It means kwamba ukiwa mwazi wa kuambia watu wanaweza wakakuwahi, wanaweza wakafanya hivi hivyo. Kwa hiyo sikuwahi kumwambia CLAM kwamba mimi kuna idea inaitwa Ashura Kiuno nataka niifanye. Sikuwahi kumwambia.
Yes bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha, mahojiano ama naweza nikasema exclusive interview na wasanii ambao kwa hakika naweza nikasema kwamba ulitamani kuwatazama ama ulitamani kuwasikiliza juu ya yale mazuri ambayo walikuwa wakiyafanya kila kukicha kunako kazi zao za kila siku, kwa maana kwamba kunako sanaa zao za kila siku. Na siku ya leo bwana, tumefunga safari mpaka lipo kambi ya Doko ambapo wanarusha tamthilia inajulikana kwa Ashura Kiuno. Moja kati ya tamthilia ambayo kwa mtaani mtaani huko bwana inafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Tuseme tu ukweli. Ifike wakati ukweli usemwe. Kila mtaa unapopita lazima jina la Ashura Kiuno lazima lifahamike. Tumekita nanga hapa ambapo wao wameweka kambi tuweze kuzungumza na wasanii ambao wote wameshiriki kwenye tamthilia hiyo. Na watuambie imekuwa ni rahisi kiasi gani wao kuweza kupenya mpaka kuweza kuenea mtaani. Nazungumza na Doko atuambie vile ambavyo yeye ameshiriki na vile ambavyo ameanza sanaa yake. Mzee wangu, nakuaje?
Fresh ndugu yangu.
Mambo naenda.
Mimi nashukuru Mungu.
Wanakuita nani vile? Nafahamu jina la Doko, una majina yako mengi mengi nimeshindwa kuyataja yote.
Kwa haraka haraka wananiita Doko aka Kipalaingwe, Ngumbe la Nyani, Makumazan. Sasa hivi na jina jipya wananiita Kichwa Ududu.
Kichwa ududu.
Nimesemaje hapo?
Kichwa ududu.
Yeah, hiyo ndo kodi ya mwisho.
Maana yake nini?
Hiyo kichwa ududu. Kichwa ududu ni hiki hapa. Hiki kichwa maana kusema mdudu ni kwamba sio kwamba mdudu yule mdudu ambaye unamuona wewe labda anatukunya tukunya au anafanya hiki na hiki, hapana. Yaani ududu maana yake ni akili. Yeah.
Kichwa chenye akili.
Yes.
Unasema akili ni nywele, kila mtu anaza kwake. Staili yako ulionyoa hiyo, natamani kama ungeinama hivyo watu waone kwamba ni staili gani hiyo. Inaitwaje hiyo? Wa cameraman unaipata vizuri? Inaitwaje? Yes, sija kuona hiyo.
Hii style inaitwa Doko.
Doko.
Yeah, au Kitokos.
Tokos.
Yes.
Ilikuwaje hadi ukaingia kwenye staili kama hiyo?
Ni ubunifu tu. Unajua msanii the way vile unavyoendelea kujitafuta kidogo kidogo, kuna sehemu utafika, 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 mwisho wa siku utajipata sehemu. Mimi naamini watu wengi walianza kumpokea Doko baada ya kuwa katika hii appearance ya.
Style. Kwa maana kwamba zamani hukuwa nayo style.
Sikuwa na, nilikuwa kawaida kabisa. Yaani nilikuwa nanyoa kawaida na nilidumu na hiyo style nikifanya sanaa kama miaka 9 mzima. Lakini sikuwahi kupata comment yoyote. Unajua yani dalili ya ustani comment. Maanake unapokomentiwa ndo watu wanapata kukuzungumzia. The way baada kuwa hivi, jamaa hii stylish vipi? Hii style imekuwaje? Mwisho wa siku ndo nakuja kuwa kidogo kidogo mpaka nimefikia leo kwa Doko.
Lakini hakuna mtu ambaye ulimuona anafanya hiyo style na wewe kusema umeiga.
Hapana, huu ni ubunifu wangu mwenyewe tu. Nilienda saluni nikasema hemu ninyoe hivi. Kidogo kidogo na nikaitunga jina langu inaitwa Kitokos, ni Doko.
Sawa, mzee wangu, na mengi ambayo nitamani nikuulize, lakini tuanzie hapa. Doko ni jina lako na Doko ni YouTube channel ambayo mnapost kazi yenu, kwa maana kwamba wewe ndio kila kitu kwenye kambi, si ndio?
Yeah, mimi ndo kila kitu. Yeah, mimi ndo director wa Team Doko, mimi ndo director wa yani wa kampuni, yani mimi ndo kila kitu. Yes.
Kuna watu huenda kawa ndo mara yao ya kwanza kukuona kwenye tamthilia hii ya Ashura Kiuno. Ni tamthilia ndio hivyo?
Yeah.
Wanatamani umfahamu Doko ni nani ama Doko kisanaa kiufupi alianzaje hasa?
Safari ya sanaa ni ndefu. Haikuwa rahisi sana, lakini katika hali ya kujitafuta lazima utakutana na vigingi vigingi. Kingine sisi watu ambao tunafanya sanaa tumezaliwa katika familia za kimaskini. Lazima kwanza ujitafute sana. Mimi ni mtu ambaye niliwekeza sana katika kujitafuta mwenyewe kuliko nisubiri mtu anisapoti. Nilipambana, nikakutana na watu tofauti tofauti, nikashirikiana nao, mwisho wa siku tukabwagana, tukaachana, wengine naendelea nao mpaka leo tunafanya mawasiliano. Lakini the way nashukuru Mungu mpaka hapa nilipofika kwa nguvu zangu mwenyewe bila kumtegemea mtu aina yoyote. Yeah.
Kuna sehemu ambapo ulishapita pita walau kwamba uliacha alama. Wapi na wapi?
Ni nyingi sana kaka, ndio maana nikajiita kichwa ududu. Yaani maana kichwa ududu, yani hiki kichwa kimezalisha mastaa wengi. Wengine hata sitaki kuwazungumzia. Huo ndio uhalisia uliokuwepo.
Wewe umewatengeneza watu.
Wengi, yani wengi, hata kama wakiwa na vimba wapi huko, yani hiki kichwa ndio watu wametengenezwa hapa. Yani sitaki kuwazungumzia sana, labda ukiforce nikwambie nitakwambia, lakini iko hivyo.
Hatuwazungumzii, walau tunatengeneza kitu kwamba jamii ijue thamani yako ni ipi kwao. Mimi nitamani nifahamu kwamba useme nishawahi kufanya kazi na fulani, nishawahi kufanya kazi na fulani, walau wameshe majina yao tu.
First kabisa Steve Mweusi.
Huyu Steve Mweusi tunamwona hapa.
Yes, na Dogo Sele. Dogo Sele kipaji chake mimi ndo nilichokiona. Nikamwambia Steve Dogo ana kitu, kipindi ndo tunaanza katika ile kampuni ya Steve Mweusi.
Za kanisani.
Yes, Buza kani.
Kinapongwa ule.
Yes. Kamera tunatumia Apongwa, tunaenda kuchukua kwa masaa.
Anashuti bigi.
Yeah. Big Grapher. Mimi ndo nilikuwa mwandishi wa pale. Umeona, na mdirect Dogo, namchukua Steve, natengeza content hivyo mpaka Sele anakuja kuwa star. The way anaendelea kufanya na watu wengine, mimi nikachukuliwa nikaenda kufanya kazi na Mr. Big Big. Mr. Big Big pale nikafanya kazi miaka 2.5. Kutoka kwa Steve miaka 2. Umeona, baada ya kutoka kwa Mr. Big Big nikanunuliwa na bosi wake Kicheche kwa 500,000.
Wamekununua kama nguo.
Kama nguo yani, kwa 500,000.
Kutoka Mr. Big.
Natoka kwa Mr. Big Big naenda kufanya kazi kwa Kicheche.
Kicheche.
Mpaka Kicheche anapata nguvu ya kwenda Kongo. Hiki kichwa ndo kimetumika sana katika content.
Kwa maana kwamba wewe ndio umechora ramani zote za Kicheche.
Amini kwamba yani Diza akasema Kicheche ni talanta yake ni kubwa sana. Ni kubwa, kama anapata mtu wa content basi ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi. The way mimi nilivyofika pale nikachua daftari, baba chola hizi hapo hizo kweli. Kazi ya kwanza nikapambana na yule director ambaye anaandika Dunia sasa hivi, tulishirikiana katika Lambalamba. Yeah. Na hata hivyo ukiangalia katika timu yangu hapa kuna baadhi ya watu mimi nimetoka nao pale katika kampuni ya Kicheche. Mfano Tosha Kamote, umeona tulikuwa pale kwa Kicheche na Kamote ndo alikuwa karibu sana na Kicheche. Alafu Mfinanga naye pia nimetoka naye pale na mpaka leo bado nipo nao. Yeah.
Kwa Kicheche, kutoka Kicheche ndo kama huku moja kwa moja. Kuna sehemu ulipita pita hapa.
Ka historia kidogo kwa ufupi, Kicheche alivyotoka Tanzania kwenda Kongo pamoja sijui na Burundi sijui Kenya kitu kama hiko. Mimi pale ndo nilipoanza kujitegemea. Wao walivyokwenda kule mimi nikasema hebu ngoja kwanza nifanye mwenyewe. Umeona, kwa sababu mkataba wetu ulikuwa wa uria tu, ulikuwa sio mkataba wa maandishi kwamba unaweza ukanifunga au hivi na hivi. Waliporudi kutoka Kongo wakaniita, mimi nilichowajibu nikamwambia jamani, mimi sasa hivi naomba nijitafute mwenyewe. Wao wakaendelea, mimi nikaendelea vyangu. Kwa hiyo mpaka wanaandika Lambalamba season 2 wanafanya ile familia mzee Kicheche, mimi sipo tena pale, najitegemea mwenyewe. Yeah.
Hapo ndo kaanzisha legacy yako ya Doko Family.
Yes.
Ilikuwa ni kirahisi kiasi gani ama ni ngumu kiasi gani kuweza kukusanya majina ambayo of course sio makubwa, watu wote waliokuwa na wewe hamna mtu ambaye ana jina kubwa, lakini umeweka sehemu ambapo kwa sasa hivi walau kidogo wanajulikana, mpaka sisi tumefunga safari tukasema wacha tukazungumze nao hawa watu.
Sio rahisi, sio rahisi. Kwenye kupambana, heshima, alafu pia akili. Yaani katika hivyo vitu vitatu ndo vimesababisha mpaka kufika hapa, au watu wote kuwatengeneza. Ukarimu, unajua binadamu the way kila mmoja anakuwa na malezi yake huko nyumbani. So ukisema uende nao kiubabe sana, maana yake kuna watu wataishia njiani. Na hata hapa pia kuna baadhi wengine wameishia njiani. So kama wote nimefika nao mpaka leo, kuna wengine wameishia njiani kutokana na utofauti wa makubaliano, utofauti wa maelewano, akili, heshima, uvumilivu, umeona. Lakini the way wao unaona wote nipo nao mpaka sasa hivi ni uvumilivu, umeona, pia akili, heshima, kukubaliana na kila hali, wakati wa njaa, wakati wa raha. Maana yake sio kila siku tunakuwa tuna raha, kuna muda unafikia tuna njaa, umeona. Lakini shabiki yeye hawezi kujua kwamba sasa hivi kina Doko anapitia wakati gani. Shabiki anaweza kapiga mahesabu kwamba sasa hizi kina Doko anakula starehe mabichi huko, leo hajapandisha kazi, kumbe nyinyi mpo sehemu ambazo mnazijua wenyewe, mmejificha ndani, mmelala, mnaangalia na sura, baba tunakula vipi hapo, tunafanyaje? Yani ndo maisha yako hivyo. Yeah, mimi huaga sipendigi sana kuonyesha kwamba yani ninacho sana. Yani kuna wakati lazima tunapitia wakati mgumu, wakati wa raha, wote tunakubaliana nao hivyo tu.
Yeah.
Wale ambao walau umewatengeneza, wale ambao umechola, umetumia akili yako kuwatengeneza, kwa maana kwamba umechola kazi zao, na maanisha kina Kicheche umewasema hapo, majina mengi. Natamani nifahamu kuna namna yote ambao wanarudisha baadhi ya heshima kwako, kukushukuru labda, ama kuwa nao sawa, ama wengine ndio hivyo shota ambao tena wewe hufai.
Kuna baadhi wanakumbuka, kuna baadhi kama hivyo. Unajua, nataka nikupe elimu moja. Mimi babangu alisha kuniambia kitu kimoja. Babangu yuko hai. Babangu alisha kuniambia kitu kimoja. Yaani mwanadamu ukimtendea jema siku zote, kinachokuja kubaki kwamba wewe utakuwa ni mchawi, ni adui. Maana yake ukiwa unamsaidia mtu, tegemezi lake uendelee kumsaidia. Maana yake ukitoka tena kwenye hali ya kumsaidia, kinachokuja kuwepo kwamba yeye lazima atakununia. Kwa hiyo hawezi kukusimulia mazuri kwa watu. Kwa hiyo atatengeneza hii na hii na hii na hii. The way tukikutana wenyewe tunafurahiana, tunaongea, lakini behind unaweza ukasikia bwana mtu fulani kasema kitu fulani hivi na hivi na hivi, lakini mimi sijali, huwa anapokea maneno yote. Yeye nikikutana naye furahi, mtu akija kuniambia hili na furahi, maisha yanaendelea. Hivyo kikubwa wote tunamtegemea Allah. Yes. Tunamtegemea Allah, yeye ndo anagawa riziki. Riziki yangu mimi ni ya kwangu, riziki yake ni ya kwake. Kwa hiyo mimi nakubaliana na hali yoyote tu.
Jibu nililopata kwamba hupo sawa na wao wote ambao umepita kwao.
Hapana. Kuna baadhi ya watu tunaelewana, kuna baadhi ya watu hatuko sawa.
Ulisha kufanya kazi na Clam Vevo?
Nishafanya naye Clamvevo, nishafanya naye kipindi niko kwa Mr. Bigibigi. Maana hata yeye pia alikuwa ubavu wa, yani anamwegemea Mr. Bigibigi na mimi pia nilikuwa namwegemea Mr. Bigibigi. Yes. Kwa hiyo tulikutana pale na tulikuwa tuna share idea na tunashirikiana kwa kila jambo.
Huwa mara nyingi mna share idea.
Yes, hata geto tulikuwa tunakaa geto moja tu, kwa sababu kipindi hicho tunakaa Kinyerezi pale Tabata. Pale nilikuwepo mimi, Klamu, Shadow, Baba Asma ambaye anaandika Dunia pamoja na Mr. Bigibigi. Wote tulikuwepo timu moja. Yeah.
Kwenye hii kazi ambayo sasa hivi kwenu inafanya vizuri, naweza nikasema hivyo. Kuna namna yote ambayo ulishawahi kushare idea na Clam kwamba ikitokea siku nikajimiliki ama nikamiliki watu wangu nitapita njia hii, nitachola hivi. Alikuwa anafahamu hiki kitu?
Hapana, hapana. Mimi kiukweli sitaki kuwa muongo. Mimi hata vijana wangu ambao nimekaa nao hapa, nikishachola idea au nikiwa na idea mpya, huwa ndo nawaambia jamani, kuna idea fulani ndo nataka tuanze kuifanya sasa hivi. Lakini unajua sisi ma YouTubers tunakuwaga na usiri sana wa content. It means kwamba ukiwa muwazi wa kuambia watu, wanaweza wakakuwahi, wanaweza wakafanya hivi hivyo. Kwa hiyo sikuwahi kumwambia Clam kwamba mimi kuna idea inaitwa Ashura Kiuno nataka niifanye. Sikuwahi kumwambia.
Nikuuliza hivyo kwa sababu Clam ana kazi yake mpya inaitwa Sikitu. Sini inafunguka, kuna dada anaolewa ambaye ni Tatu Kipini. Dada kwenye masuala ya kuolewa, baada ya kuolewa ghafla anaingia mtaani kwenda kulianzisha. Nikirudi kwako dada yako anaye alikuwa anaolewa kwenye Ashura Kiuno. Katikati ya ndoa sini kabadilika, yule bibi tena kagaili na kudai deni lake. Kama ni kazi ambazo watungaji kama walisha kukaa kushare mawazo hivi. Hauoni kikitu ama hujaifuatilia kazi ya Clam?
Nimeifuatilia, nimeangalia na hata watu wengi walinipigia simu akaniambia mbona huyu jamaa mbona kama mchoro wake kakufuata wewe, lakini nikamwambia inatokea saa nyingine aliipenda story yangu akasema ngoja mimi niifanye kama hiyo, lakini jinsi ya kuianzisha ngoja niianzishe kama hivyo. Mimi nilivyoangalia kidogo kana utofauti kule kwake, naona bibi harusi alirudi kalewa. Mimi kwangu hakuna mlevi. Mimi kwangu alikuja kuitwa kwa ajili ya kwenda kumchamba mtu ambaye amekopa pesa alafu anahama siku ambayo yeye anaolewa.
Kwa nini kote kuwe na biharusi alafu kama vile baada ya ndoa analeta manjegeka? Ndio swali lipo hapo.
Sasa sijajua yeye akili yake imefikia wapi, lakini mimi naamini kwenye content kugongana ni kawaida. Lakini imechukua muda sana kwa sababu mimi nipo episode ya 20 na nipo kwenye episode ya 18, yeye ndo nadhani anatoa episode ya kwanza. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia kielimu tu alitakiwa ajiongeze. Hii yangu niifanye hivi. Umeona, hata hivyo nahisi atakuwa kapambana sana kuibadilisha ili mradi isifanane na ya kwangu. Lakini mimi mwenyewe pia binafsi nikiangalia naona kabisa huu ni mfumo wangu ameuchukua. Lakini kibiashara ni kawaida, atakuwa mimi kanipandisha tu. Yeah.
Unahisi ni fahari kiasi gani kuona kwamba mtu ana subscribers more than 1 million, wewe una 130 kama sikosei, alafu una laki 130 hivi.
Na laki. 130.
Yeah.
Ni fahari kiasi gani kuona kwamba mtu ambaye alishafanikiwa ki channel yake alafu anajaribu kukopi kitu kama ambacho wewe unafanya. Kwa hiyo imekaje?
Mimi sijisikii fahari yoyote kubwa kwa sababu sijui nisemeje, lakini unajua CLAM ni msanii ambaye amepiga hatua kubwa. Watu wengi wanamwangalia kweli. Lakini pia unaweza ukafanya kazi una watu wachache, lakini kazi yako ikafuatiliwa kwa ukubwa zaidi. Mimi sina imani kama kazi yake imeitika mtaani kama ya kwangu ilivyoitika. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi unaweza akawa wa kwangu, ya kwangu imeangaliwa na watu bilioni 1, ya kwake imeangaliwa na milioni 5.
Mimi mwenyewe siku ya kwanza nimesikia kibandani mtaani kwangu pale. Nilisikia simu yako mmoja anasema, mkubwa, nimekujua mkojo wa moto. Huyu ana akili huyo. Kajiuliza huyu nani ilikuwa?
Kwa hiyo sasa hiko ndo tunachokizungumza. Kuna siku moja nisha kumsikiaga brother AY, nakumbuka Alikiba alitoa ngoma na Diamond alitoa ngoma na Harmonize akatoa ngoma. Umeona? Alafu ngoma ya Alikiba ki views ilikuwa chini. Lakini kwa haraka haraka walifanya tathmini kwamba Alikiba nyimbo yake iliingia sana mtaani. Akasema kauli moja, kuingia trendi au kupiga viewers nyingi sio kwamba ndo kitu kina ubora mkubwa. Inategemea na uwezo mkubwa mtu ambao kauwekeza. Yaani ningetamani nikualike siku moja uje kuangalia location mimi ninavyo direct kazi zangu. Sawa? Au ninge sijui nisemeje, lakini na uhakika kazi yangu mimi ni kubwa zaidi. Kubwa zaidi. Kwa sababu sitaki kuangalia kumuongelea kwamba yeye labda kazi yake ina makosa sijui ni na nini, sitaki kuzungumzia huko. Lakini kazi yangu mimi imepokelewa kwa ukubwa sana. Japokuwa hata kama views ziko chache, lakini mtaani imeingia kwa wingi, watu wameipokea vibaya mno. Yaani mimi mpaka sasa hivi ninavyozungumza nina siku 11 sijapandisha kazi. Lakini watu wanaonipigia simu hadi mashabiki, meneja wangu mwenyewe anasumbuliwa sana kwa sababu pale katika bio ya YouTube, Instagram, TikTok zipo namba ya meneja yangu, sio ya kwangu mimi mwenyewe. Anapigiwa simu mpaka muda mwingine anatamani, anaambia kwani tunakwama wapi? Yote kwa sababu ya sikukuu tu. Yeah.
Bila kuficha kwamba Ashura Kiuno imeenda kuliko si kitu.
Imeenda sana. Yeah, bila kuficha imeenda sana Ashura Kiuno. Yaani nikikwambia series ambazo sasa hivi zinaitika, sio mchao nani mchao wa fadhila. Dunia namba 1.
Sure.
Sawa? Ashura Kiuno namba 2. Hakuna. Trust me nakwambia hiyo.
Funika cha Master.
Yaani yule mistake aliyoifanya ni ndogo sana. Kuiacha ile. Kama ingekuwepo anaiendeleza tangu kipindi kile.
Kuingia no time pale.
Bas, alijichanganya pale.
Akajichanganya. Ukachukua watu wake.
Basi nimechukua. Mimi kwenye namba wananinyanyasa. Lakini kwa mtaani humo siongei sana. Kina mama Ashura wanaangalia sana huko, kina mama Saidi, kina mama Shabani wanaangalia sana kazi zangu. Iko hivyo.
Rudi kwenye kazi sasa. Wazo lilikujaje la Ashura Kiuno?
Ashura Kiuno ni idea tu ambayo ilikuja, nilifikiria kutokana na hali ya mazingira ya mtaa Uswahilini. Nikasema hebu ngoja nifanye Ashura Kiuno. Lakini pia Ashura Kiuno kuna rafiki yangu mmoja nyumbani kwao ndo alikuwa anaishi maisha yale. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tu mimi mwenyewe nimejiongeza ongeza kama kuongezea udambu udambu. Lakini yale maisha nilikuwa nayaona vile vile the way, yani unaweza ukafika pale ukakuta unakula ugali nini, ukakuta akampiga mtu hadi ugali wa uso tena wa moto, unakuta hadi mama anakimbilia. Nikupe historia tu fupi. Yani huyo rafiki yangu, mama yake mzazi na mtoto anaitwa Dunia. Anaitwa Dunia, na hiyo jina la kupata Dunia, yani siku ambayo mama anaenda kujifungua, mwanae alitoa gari huko, mama kaka kama hapa anauza vitumbua, alitaka kumtungua mama yake amuondoe na gari. Alafu jiwe, yani jiwe la CCM ndo lilimuokoa, kwa sababu kwake kulikuwa kuna kijio cha CCM kimekaa hivi. Kwa hiyo yani zile vurugu za unazoona kwenye Ashura Kiuno nilichukua hayo maisha halisi ya rafiki yangu. Yaani yeye mwenyewe anajua, hata kiangalia Ashura Kiuno ananiambia, "Dai mpuzi mkubwa sana wewe. Yaani umechukua maisha yetu kabisa ndio umeyafanya."
Hajajuta kuhadisia.
Yani uhalisia kabisa, na ana enjoy sana yani, kwa sababu sasa hivi wanaishi kwa amani sana, wanapendana, wanasaidiana nini na nini. Lakini mimi nikachukua ile maisha yale nikafanya kama mimi ni msanii, ngoja nilivae vazi husika tu. Yeah, iko hivyo.
Kasi wale ilikuwaje hadi ukapointi kwamba hapa nikimchukua bibi huyu atafaa, hapa nikimchukua Habiba huyu atafaa, hapa nikimchukua huyu dadangu atafaa?
Sikupata shida sana kusema kwamba nitamchukua huyu na huyu na huyu na huyu, kwa sababu kasi ambazo nimezitumia humo ni wasanii wangu wa muda mrefu.
Nipo nao. Msanii mpya ambaye nilimuongeza katika hii kazi ni yule Habiba Mautiai, Njiti ambaye yule ni dadangu na ambaye tunagombana gombana sana, na kale kabinti kingine ambacho nimekatia mimba kanaitwa Makombo. Hao ndo cast mpya. Lakini yule dadangu ambaye alikuwa ameolewa yule nipo naye tangu kikongwe. Umeona wasanii wengine wote unaowaona wote tangu kikonge nipo nao. Lakini hawa watatu nilokutajia ndo wapya. Kwa hiyo sikupata shida sana kucast. Nilikaa chini na meneja nikamwambia bwana mimi nahitaji cast ya hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia basi sawa. Akampigia simu yule Njiti anafahamiana naye, akanitumia picha, akaniuliza huyu anafaa? Nikamwangalia nikasema anafaa. Sanaa yake ikoje? Mimi huwa naangalia kwenye sanaa. Sanaa yake ikoje? Sanaa yake iko hivi na hivi na hivi, mlete. Kweli akaitika, tukaanza kazi. Yeah.
Kwa nini hujachukua majina makubwa waliofia gharama ama maana yake nini? Maana wote nikiwatazama wale wote ni watu wa kawaida tu.
Mimi kwanza dasu nilizungumziaje, lakini kwenye kuzungumzia watu wakubwa mimi waga si enjoyigi sana kumdirect msanii mkubwa. Mimi napenda sana kutengeneza watu wapya. Huwa yani na feel kwamba huyu ni msanii kuanzia moja mpaka kafikia hapa. Nguvu yangu mimi mwenyewe. Kama unavyomwona Bichaka yule ambaye amecheza Ashura Kiuno, ni nguvu yangu mimi mwenyewe. Mpaka mtu nimemtengeneza mimi mwenyewe kwamba najivunia kwamba Doko nimetoa tunda hili hapa.
Umemtengeneza
Umeona? Leo hii najisifia kwamba Mfinanga wa kwangu. Umeona? Habiba ni wa kwangu, Njiti ni wa kwangu, sijui nani. Yaani ndo ninachojivunia hiko. Sawa? Na wengi, wengine bado hawajaanza kuonekana. Nina wengi. Hapa kambini kwangu mimi na watu karibu 21.
watu 21.
Yeah.
Wote wanakutegemea wewe.
Wote wananitegemea mimi na wengine wanavumilia hivyo. Zikifikia wakati na wataonekana. Yeah.
Imeonekana sura ya Kobelo pale. Tutarajie nini ama tuseme kwamba ndo wakati sasa kuanza kuingiza majina makubwa, watu wenye vipaji vikubwa, ama maana yake nini?
Sijui nilizungumzie, sijui niliache.
Kwa mara ya kwanza
Kwa mara ya kwanza ndo nimefanya kazi na mtu mkubwa. Kwa mara ya kwanza ni Kobelo. Kobelo ni msanii ambaye nilikuwa napenda sana kumwangalia kipindi ambacho mimi hata sijulikani kama Doko. Kwa hiyo yani najivunia sana kufanya naye kazi sasa hivi. Najivunia sana. Nilimuomba my brother. Kwanza yeye ndo alianza kunifuata mara ya kwanza kabisa, nikasema yani ananipigia simu, halo, mi Kobelo. Kobelo wa Kitale wa Mkude Simba. Ah, brother vipi? Safi. Da, upo wapi? Naambia da, nipo kambi hapa nimelala. Naingia hapo sasa hivi. Yani bila yani ugaigai wowote ule.
kwa kuonana
Hatukuwahi kuonana hata mara moja. The way yani yani mimi nilivyompokea ni kwamba kama mtu ambaye tushakaa chini tumezungumza hivi na hivi. Kitu ambacho nimefurahia sana, jamani mkarimu, ni chama, yani mtu ambaye yuko safi kabisa. Kweli bwana, kawasha gari akaingizana hadi hapa kambini kwangu. Ametoka huko alipotoka sijui. Kufika hapa, bibi yuko wapi? Kaambia bibi leo off weekend. Ah, mimi namtaka yeye. Kawasha gari tukamfuata, tukaja naye kambini, tukafanya naye kazi ya kwake kidogo sana. Yani ni kitu cha dakika moja tu alikifuata yeye. Umeona? Akaondoka. Kwa alivyoondoka mimi nikakaa chini nikafikiria, nikasema ah, kaka, kila nikiangalia katika mchoro wangu namuona yeye. Na mimi pia nikamrudia nikamwambia kaka, kuna moja mbili tatu nafanyaje? Akanambia wewe niambie ratiba yako ikoje. Yaani bila shida yoyote. Nikamwambia kaka, mimi ratiba yangu hata kama siku fulani basi usiku wake saa 6 ananipigia simu ananiambia mimi kesho kutwa nasafiri. Kwa hiyo naomba kesho nije.
tuwe kabisa.
Ituwe kabisa. Na amekuja siku mvua inanyesha. Mvua inanyesha tukapiga. Nashukuru Mungu akasafiri hivyo. Kwa hiyo watu wafikirie kwamba kuna makubwa mengi sana nakuja kwa Kobelo na Doko.
Ukiona kama kwenye YouTube channel ya Doko kwenye kazi ya Ashura Kiuno kuna mtu kama Kobelo ameiona kiasi kwamba alikonipigia simu, ni fahari kiasi gani kwako?
Kubwa sana. Kubwa sana. Sitaki hata kuizungumzia sana, lakini ni kubwa sana kwa sababu hata mimi nakuwa kisanaa zaidi kwa sababu mimi hapa bado najiona sio sana, lakini kufanya kazi na watu tofauti tofauti maana yake nazidi kukua. Kobelo anaangaliwa na watu wengi. Umeona, kama una uharaka sana wa kuangalia Kobelo, ameshafanya kazi na kina Mkude Simba, kina nani, kina Harmonize, kina nani. Kwa hiyo na imani yake akichukua kitu chake kwa status, maana yake Harmonize ataona, Sawa, nani labda Kitale mwenyewe akaangalia, kafanya na nani na Doko, hebu nikaangalie. Kwa hiyo mimi pia nakuwa kisanaa. Kwa hiyo nakuwa sio mgeni kwenye macho ya watu wakubwa zaidi. The way siku nikifika wanasema huyu alifanya kazi na mtu fulani. Yeah.
Enjoy kuona Kobelo kafika mtaani.
Sana sana. Hata yeye pia amefurahia sana kwa sababu sikumdhalilisha kwa mujibu anavyosema. Nimempa usika mzuri na amefanya vizuri zaidi. Yeah.
Kwani umejiua mzee wangu?
Kujiua.
Ile kazi umeandika wewe au? Una direct mwenye, kwa nini umejiua? Palipofika sasa hivi si mwamba ukapiga simu, bwana amekufa kwa kwaje?
Lakini kazi haijaisha, unajuaje kama nimejiua?
Alafu nimeona umetoa haraka kwenye YouTube yako, watu wanalalamika au umekwaje?
Walikuwa wanalalamika kwamba da kazi itakosa radha nini na nini. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia tu wasifikirie kwamba labda kwamba mtu fulani amekufa sijui nini na nini. Hivi imagine mtu yenyewe aloleta taarifa ni mlevi. Jambo la kwanza tu hilo. Sitaki kuzungumzia sana kwa sababu nitakuwa naisimulia historia mbele, nitaikosesha radha.
Na kwa nini ulipanga taarifa lete mlevi?
Kwa hiyo wategemee makubwa.
Kwa nini sio mtu ambaye serious kwa sababu? Au ndio movie imetengenezwa hivyo?
Siri nzito sana hiyo kaka.
Sasa hata mimi nishaanza kugundua labda kama ni mlevi labda kuna kitu anakitaka pale. Kwa nini awe mlevi uje kuleta taarifa?
Kitu kikubwa sana. Sasa kukizungumzia kwa hapa kwa sababu ile ni sales. Maana yake nikisimulia watu watakosa radha. Yeah.
Kitu gani ambacho kipendi kwa hawa ambao unafanya nao kazi kiasi kwamba hata sometimes wewe unashindwa kuambia uso kwa macho, lakini unaweza kuwachana kwenye kamera? Mtu akifanya hivi huwa mimi sipendi kiasi kwamba nipo lazima hata niachane naye au nimfukuze.
Kutokuwa serious tu katika kazi. Basi hiko ndo kitu ambacho mimi kinaniumiza sana. Na ukitaka kumwona Doko anakonda, basi ujue wasanii wake wamekosa userious na kazi. Basi mimi ni mtu ambaye na masihara mengi vibaya mno, siangalia hata mtu akutaniana naye. Sawa. Lakini ikishafikia wakati wa kazi, nataka kila mmoja ajue jukumu lake ni lipi. Yeah. Yani iko kitu huwa kinanikondesha sana. Naweza nikakaa na msongo wa mawazo kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa sababu ya mtu mmoja tu kanikosesha raha, kwa sababu labda ameitwa location asubuhi saa 2 akafika saa 6, au leo amepata hofu ndani ya siku 2 akajiongezea 2 za kwake. Yaani mtu aina hiyo huwa mimi nagombana naye sana na nitakuchukia. Nitaweza nikakupa hata sini, lakini moyoni kwangu hujui kuna nini. Yaani ndo niko hivyo. Basi.
Kuna wale wenzangu na mimi ambao wanatamani sana kuigiza, huwa wanatusumbuaga sana mitandaoni huko. Niunganishe na Doko, niunganishe na fulani. Wewe unafanyaje kupata wasanii?
Mimi sio connector mkubwa sana wa cast. Yeah, mimi hapa katika kampuni yangu kuna uongozi. Yaani mimi sihusiki na, yaani mimi hata mtu akinitafuta Doko naomba unisaidie, nitakuconnect kwa mtu kabisa. Yaani wewe ndo uhangaike naye. Kwa hiyo akikukubalia ni yeye, akikukataa ni yeye. Mimi sihusiki na hivyo vitu. Yeah.
Unajua kiasi gani kuona mama yako yale ambayo anayafanya kwenye kazi?
Mamangu mzazi au mamangu Ashura Kiuno?
Mama huyu, mama Chafujo huyu.
Na enjoy sana kwa sababu kwanza mama ni talanta yake ni kubwa, alafu the way ukimpa usika ubongo wake unafanya kazi wa kuhifadhi. Hanisumbui sana katika cast ambayo hainisumbui sana katika kati, ile ni namba 1.
Huwa anameza yale maneno au mnampa sini?
Anameza. Anameza script kabisa, anapewa anameza kaka. Yale yote unayoyaona ni script. Yeah.
Sini gani ambayo uliteseka naye sana?
Kwenye Ashura Kiuno sini ambayo niliteseka naye sana. Yeah. Sikumbuki.
Kiasi gani kwamba yuko perfect muda wote?
Yani sikumbuki. Sikumbuki. Yani unajua bi mkubwa amekulia uswahilini. Maisha yake uswahilini. Vitu vyote anavyovifanya ni vya uswahili uswahili. Kwa hiyo hii kazi ilimuingiza moja kwa moja kwenye maisha yake halisi. Kwa hiyo
Wewe ulimpataje yule?
kwenye kumpata ni Mungu tu. Utafutaji, kwenye kuulizia kasi, kwa sababu kuna kazi yangu moja inaitwa Kikongwe. Niliongea na director wangu nikamwambia, bwana, mimi na kazi yangu inaitwa Kikongwe, nahitaji bibi. Hiyo ndo kazi ya kwanza kabisa kufanya naye yule mama, na ndo kazi ya kwanza kumpeleka mjini. Akaniambia kuna bibi yupo sehemu fulani, tupo tunaenda Morogoro. Kwa hiyo kipindi tunarudi nikamwambia twende moja kwa moja tukamwone huyo bibi. Kufika hapa nilivyomwangalia uchangamfu wake nini na nini, nikampitisha moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio historia yake kwa ufupi ambayo nimeanza kufanya naye kazi.
Kuna ile labda unamdhalilisha sio nini ukutane nazo hizo?
Ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Unajua comment za waja ukizifatisha sana unakufa maskini. Elewa hilo tu basi.
Familia yake.
Familia yake inapenda anachokifanya, wanamsupport kwa kila kitu. Yeah.
Basi bwana, hebu zungumza kitu na mashabiki zako. Naona kama muda hautoshi hivi, afu watu mpo wengi.
Mimi cha kusema kwamba kwanza nawashukuru sana kwa kunisapoti mpaka kufika hapa, lakini kikubwa Ashura Kiuno inaendelea, mkae mkao wa kula muda wowote tunaendelea na kazi. Endeleeni tu kunisapoti, sina kingine.
Unasema Ashura Kiuno inaendelea muda wote, endelea na kazi. Ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana kunako tamthilia hii ya Ashura Kiuno. Mimi nikwambie tu, mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda sana hii tamthilia. Nimeitazama kuanzia 1 mpaka 20. Nimetumia kama siku 2 au siku 3 hivi kwa sababu ya mambo mengi. Mengi amezungumza, lakini kubwa zaidi kuhusiana na kazi yake. Amezungumza kuanzia pale ambapo ameanza sanaa yake mpaka hapa ambapo amefikia. Nafasi ni ya kwako. Hebu tuambie kwenye comment hapo kipi ambacho kimekufurahisha ama vipi ambavyo unafurahishwa na uigizaji wa ndugu yangu hapa kwenye tamthilia hii ya Ashura Kiuno ama tamthilia yoyote. Tuambie kwenye comment hapo. Msafara wa mamba na kenge wa kosi. Kama kuna namna yote ambaye amekukwaza, alishawahi kukukwaza, tuambie pia kwenye comment hapo. Atatafuta muda wake aje kusoma hizi comment. Kama kuna namna ambapo ataweza kubadilika kupitia hizi comment zako, atakuwa umemsaidia zaidi. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu hii ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.